Mwezi uliotukuka kwa hilo twausifia, Qur'ani imeshuka kuja kwa wetu nabia, kuisoma bila shaka.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado nimependa kuzungumzia tena jambo la sadaqa. Subhanallah. Karibuni hivi alinipigia rafiki yangu na bal katika ahli yangu, huyu jamaa alinipigia simu au alinitumia message, kaniambia kuna watu wawili, marafiki wawili walitia nia kuwa wajenge msikiti kule Afrika, na wakasema subhanallah, tutaleta yani tutapata mchango vipi? Basi wenyewe wakasema unaonaje? Yani wakashauriana wakasema tuweke kiwango kila mwezi kwa riali ya Omani, riali 250 katika mshahara wao. Yani alhamdulillah mshahara yani mkubwa. Kwa hivyo wakaamua kutia kila mwezi katika akaunti fulani riali 250 na yule mwenzio riali 250. Na wakatafuta watu waaminifu kule sehemu ambao wanataka kujenga, ambayo wakawatumia ramani na yani wakanunua ardhi, wakafanya ramani, wakatumiwa ile ramani, wakaanza polepole kutuma zile pesa kila mwezi. Sasa kule kazi inaenda kwa mujibu ya pesa iliyopatikana. Kwa hivyo walianza msingi na hakadha polepole. Subhanallah, wenyewe wale watoaje wakaja kushtukia katika milango yani labda ya mwaka tu ameshatimiza kujenga msikiti ambayo unachukua watu 400. Subhanallah, ukikaa kufikiria mimi nitapata mchango vipi na nitaweza vipi, basi hapo umesha mfungulia shetani njia ya kukugandamiza chini ili usiendelee katika hiyo kazi. Kwa hivyo hii kisa nimekichukulia kama ni mfano mkubwa kuwa wewe ukitaka kufanya sadaka yoyote, amali yoyote, basi tawakkal ala Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanasema kwa Kiarabu, habba habba titras almukabba, punje na punje inajaza bakuli au inajaza ndoo. Kwa hivyo usijiteremshe chini mbele ya wasiwasi wa shetani au tashwishi ya shetani katika amali salih. Mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kisa cha pili, kuna rafiki yangu mmoja mpenzi namjua, ilivyoanza Jumuiyatul Istiqama zamani, siku za mwanzo, ikatafuta wafadhili ambayo watafanya kitu ambayo kibenki kinaitwa standing order, ambayo wewe katika mshahara wako au fedha zako kila mwezi kinaenda kiwango fulani katika akaunti ya Istiqama. Mwenyewe ananambia, anasema, ananambia Lakh Saud, wallahi nimekuja kutizama kiwango ambao nilikitoa mpaka sasa kimeshafika maelfu kadha 20 riali Omani. Kwa nini? Kwa kiwango kile kilianza kile kiwango kidogo kila mwezi hakadha hakadha, yeye kabisa katika hisabati zake za matumizi ya kila mwezi kile kiwango hakipo, kwa sababu kile kiwango kimeshaingia kuwa cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, tusimfungulie shetani njia yoyote ya kutufanyia tashwishi katika kutoa sadaka, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anabarikia, anatia baraka katika chochote ambacho utakitoa. Subhanahu wa ta'ala, jalla thanauhu wa adhuma atauhu, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Tujitahidi kufunga na waambia ndugu zangu, na usiku kujikaza, tupate radhi za Mungu.